Usije ukachukulia wale ambao wako pembeni yako kwamba ni kitu cha kudumu, iwe ni wazazi, iwe ni marafiki, iwe ni ndugu, na yeyote ambaye anakupa ujeuri kwa namna moja au nyingine, ama ni bosi ama ni kazi. Usije ukachukulia watu hao niliowataja kama ni vitu vya kudumu, hata marafiki. Hakuna watu wa kudumu hapa. Wakati wanakupenda, pokea upendo ule na furahia upendo ule wakati ule. Be in the present moment, na waeleze kwamba unawapenda. Fanya yoyote ambayo yanaendana na urafiki na ukarimu, lakini usiwachukulie kwamba ni watu wa kudumu. Wazazi, ndugu, jamaa, marafiki na bosi, usichukulie kwamba ni watu wa kudumu. Chochote kinaweza kutokea ndani ya hizi dakika 90 za mchezo unaoitwa maisha. Lakini jambo moja la hekima ni kujikumbusha katika roho yako kwamba unaweza ukaendelea mbele hata pasina wao. Na hapo ndipo kunapofunguka mlango wa kusema Mungu ndiye baba yangu wa kwanza, Mungu ndiyo rafiki yangu wa kwanza, Mungu ndio bosi wangu wa kwanza. Usiwaambie watu kwamba sikuamini wewe kwa sababu wewe si wa kudumu. Usiwaambie watu hivyo. Wanapokuambia wanakupenda, kubali ule upendo, hiyo ni hekima. Na uambie I'm glad that you like me and you love me. Thank you very kindly. Hata kama wengine wanaweza kudiriki kusema takuwa nawe milele Joe, nakupenda sana. Kubali ule upendo. Kubali ule upendo, lakini katika roho yako kumbuka kwamba hakuna binadamu anayedumu, wala hakuna kitu chochote kinachodumu, iwe ni upendo, iwe ni magonjwa, iwe ni maradhi, iwe ni furaha, hakuna kitu kinachodumu hata milele. Vitu vyote vinapita hapa. Kwa hivyo hekima inataka yoyote unayoyapata, jikumbushe kwamba si mambo ya kudumu haya, ni ya muda, kwa sababu hata we mwenyewe sio wa kudumu, unapita. Sema Joramu, nazungumza kitu gani? Nakueleza vile. The fear of God is a beginning of wisdom. Hofu na kicho cha Mungu ndio mwanzo wa hekima, ndio mwanzo wa hekima. Nakueleza vile. Hiyo pia itakufundisha watu wakiwa karibu yako uwathamini, uwapende, uwajali, wanaokusaidia unasema asante.